Marekani ndio polisi mkuu wa dunia. Maana yake ana uwezo wa kwenda nchi yoyote ile na kufanya jambo lolote analolitaka pasipo kuulizwa na mtu yeyote. Hutaki kuamini? Sikiliza hii taarifa ambayo Marekani amewaambia Iran kuhusiana na maandamano yanayoendelea katika nchi yao. Kama Irani atawaua waandamanaji wanaoandamana kwa amani kama kawaida yake, Marekani atakuja na kuwaokoa. Tuko tayari. Ametumia neno we are locked and loaded and ready to go, yaani wako tayari kijeshi. Thank you for your attention to this matter. Asanteni kwa usikivu wenu kwa mada hii. Huyo ni rais wa Marekani anayeliambia taifa lingine kwamba ana uwezo wa kulivamia hilo taifa kwenda kuwaokoa wananchi ambao wananyanyaswa na serikali yao. Ina tofauti gani na unamwadhibu mwanao ambaye anakwenda kinyume na wewe, alafu jirani akakuingilia kimabavu anakupiga wewe, kisa unampiga mwanao? Haina tofauti. Hao ndio Amerika, polisi mkuu wa dunia. Ndugu zangu, niliwaambia hii dunia ina watawala wake, yaani watu waliojiaminisha kwamba hii dunia ni yao, ndio Marekani na Ulaya, kwamba wana uwezo wa kukukemea wewe kwa yote unayoyafanya kwa raia wako. Alafu sasa ukiwa na raia nao ambao kidogo wana akili za kutawaliwa na sio za kujitawala wenyewe, nao wanapenda kwamba eti Marekani atakuja kukupiga, Marekani atakuingilia. Ndugu zangu, hii magharibi mnayoiona haina siku nyingi, ina siku chache sana. Nikikwambia hivyo, ishara zote zinajulikana. Maandamano ya Iran ni maandamano ya kawaida tu ya raia kuonyesha frustration zao za kimaisha kwamba hali ni mbaya, serikali ifanye jambo. Lakini kihalisi haya maandamano yanachochewa na Marekani na Israeli kwa 100%. Yaani wala sio kufikirika, kwa sababu Waisraeli wenyewe si wamesema ile taarifa yao walisemaje? Let's come out to the street together. The time has come. We are with you, not just from afar and verbally, we are with you in the field as well. Hawa ni Mossad wakichochea hayo maandamano kwamba wapo. Sasa kama Mossad anaweza akatoa taarifa kama hii, tafsiri yake ni kwamba Mossad lazima wana waajenti wao. Yaani kama ulivyoona kilichotokea Oktoba 29 hapa kwetu, kulikuwa na maajenti wa kina Mange Kimambi waliowachochea wale watoto. Oh, sijui jeshi liko na nyie, oh, sijui nini. Na kuna watu yale mambo yaliwaingia akilini. Kwa hiyo ndani ya Iran uwe na uhakika wako memba wa Mossad. Na kuna mtu amenitumia taarifa kihalisi, sijaiverify, sijaihakikisha, lakini akiniambia kwamba kuna baadhi ya maafisa na watu ndani ya Iran wamekamatwa ambao walikuwa ni Mossad agent, kwa hiyo watanyongwa. Kuna mtu amenitumia huo ujumbe WhatsApp, wala siwezi kushangaa, ni lazima wako memba wa Mossad wengi sana. Mossad wakikupa project yao huwa wana dau kubwa sana la fedha. Yaani Waisraeli ndugu zangu ni wachache, ila wana nguvu sana za kiuchumi. Yaani unaweza ukapewa project ndogo tu, labda kibongobongo hapa kwetu, ukapewa milioni 50. Ni ngumu kuikataa hii hela. Unatajiwa hela ambayo hujaishika tangia maisha yako yote, kwamba fanya hichi, afu kitu chenyewe unachopewa ni kidogo sana. Unaweza ukawa ni mfanyakazi wa serikali umetumwa kisiri kidogo tu, kaambiwa tutakupa milioni 200. Hivyo ndivyo Mossad wanavyofanya kazi. Kwa hiyo siwezi kukataa kwamba eti Mossad hawahusiki na maandamano na machafuko ya Iran. Yale sio organic protest. Yaani utakuwa ni mjinga sana kuamini kwamba eti maandamano ya Iran ni organic. Yaani ukiamini kwamba maandamano ya Iran ni organic, yani ni ya kawaida tu kwamba hayana nguvu ya watu wa magharibi licha ya kwamba wao wameshasema kwamba wanahusika, basi utaamini hata na Oktoba 29 hapa kwetu ilikuwa ni organic violence, kwamba watu wa magharibi hawakuhusika na machafuko yetu yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Kulikuwa na nguvu kubwa sana ya watu wa magharibi. Uwe na akili dunia inavyoendeshwa. Mossad wenyewe anakuambia wapo ndani ya Iran, hata kama hawapo practically, lazima wana maajenti wao ambao kiali halisi ni raia wa Iran. Okay, wabunge wa Marekani wamejibuje hii sentensi ya Trump? Kuna huyu mbunge Thomas amesema hivi: we have problems at home and we shouldn't be wasting Military resources on another country's internal affair. Tuna matatizo mengi sana hapa kwetu. Hatutakiwi tutumie rasilimali zetu za kijeshi kwenye masuala ya ndani ya nchi nyingine. Military strike on Iran require congressional authorization. Shambulio ndani ya Iran linahitaji kibali cha bunge. This threat isn't about freedom of speech in Iran. It's about the dollar, oil and Israel. Huyu mbunge ndo amemaliza kila kitu kabisa. Akasema ili tishio ambalo ndio hilo Trump alilolitoa sio masuala ya uhuru, ni kwa ajili ya dola. Niliwaambia kwenye video yangu iliyopita kwamba Iran hana njia ya kupata dola ambayo ili aweze kufanya biashara na watu wengine. Nikawapa mfano nikamwambia hata kama Iran atataka mahindi ya Tanzania au sukari au ngano, chochote kile anachokitaka atanunuaje wakati hana uwezo wa kupata dola? Kwa hiyo amezuiliwa dola kama mbunge alivyosema. Alafu akasema kingine ni oil. Kweli Wamarekani wanataka control mafuta ya Iran, kwa sababu ukicontrol mafuta ya Iran moja kwa moja utatengeneza njaa katika nchi ya Iran. Alafu na zaidi kabisa kwa faida ya Israel, kwa sababu baba wa Mashariki ya Kati sasa hivi ni Iran. Huwezi kusema ni Israel, kwa sababu Israel haina nguvu bila Marekani. Kwa hiyo kizuri ni kwamba Wamarekani wanajitambua kwamba kodi zao zinatumika ndivyo sivyo. Hicho ndio kitu kingine kizuri kabisa cha kufurahi kwamba Waamerika wanajitambua kwamba wanapelekwa pelekwa tu na the globalist capitalist world controller of their country. Je, kuna majibu yoyote yaliyotoka ndani ya Iran kuhusiana na hayo vitisho vya Trump? Majibu yametoka, tena majibu makali vibaya mno. Unajua Wairani wanajitambua na ndio kilio changu. Watanzania ni lini na sisi tutajitambua kama Wairani? Japokuwa ni mchakato, lakini inabidi tuweke misingi ya sisi kujitambua ili uko mbeleni vizazi vyetu visije vikajuta kama sisi tunavyojuta. Jibu ni hili hapa. Huyu ni Ali Shamkhani, advice to the supreme leader Ayatollah Ali Khamenei, warned that Iran's national security was a red line, not material for adventurist tweets. Kwa kifupi, jamaa anasema usalama wa Iran ni mstari mwekundu kuuvuka na sio swala la kutweet kwenye Twitter kama alivyofanya bwana Trump. Any intervening hand nearing Iran security on pretext will be cut off with a regret inducing response. Uingiliaji wowote katika usalama wa Iran kwa kisingizio utakatwa au utazimwa katika hali ambayo ni ya majuto makubwa. Unaona watu wanaojitambua wakamiliki nchi yao, wakawa na mfumo wa kiusalama ambao wana ukontrol wao, ambao jinsi walivyo na majibu makali. Mwezi Disemba wote Iran alikuwa busy na mazoezi makali sana. Ndugu zangu, kwa kifupi, Iran ni mkubwa anayepitishwa katika tanuru la moto kuwathibitisha wakubwa kwamba yeye ni mkubwa mwenzao na wamheshimu. Hivyo ndivyo unaweza ukamwelezea Iran kwa sasa. Hakuna kingine unaweza kumuelezea Iran. Iran anapitia changamoto kweli, anajaribiwa kiuchumi. Je, ana uwezo wa kusurvive pasipo dola ya Marekani? Ndiyo. Kama vile Urusi alivyopitishwa katika tanuru la moto kwamba unaweza kusurvive bila dola yangu, Urusi ameshinda. Kimilitari ndo kabisa ameshawaambia Ulaya, kama mnaweza tuyapange sasa hivi, right now. Hilo neno alilisema Putin. Maanake kiuchumi nyie hamwezi bila mimi, kwa hiyo mimi nishaweka mfukoni kwangu. Kama ni kijeshi, jaribuni huu moto. Urusi ameshamaliza huo mchezo. Tuje kwa Iran. Sasa Iran ndio anapitishwa katika tanuru la moto na atavuka tu, nishawaambia. Kumbuka katika kilele cha matatizo haya amelaunch satellite. Katika kilele cha matatizo haya military drill hazikomi, mazoezi ya kijeshi hayasimami. Ndugu zangu, ukubwa ni kusacrifice. Ukubwa sio jambo dogo. Kwa ni lazima wananchi wa Iran wavumilie wakati taifa linavuka katika magumu haya. Hicho kitu yani there is no alternative. Yani kama vile tunapewaga mfano wa dhahabu kwamba dhahabu inachimbwa kutoka ardhini, lakini ili dhahabu ithibitike ni bora kabisa na ipelekwe sokoni, lazima ipitishwe kwenye moto. Hivyo hivyo Hakuna plan B, lazima Iran apitishwe kwenye moto kuthibitishwa kwamba yeye ni real superpower. Na kwangu mimi dalili zote za Iran kuwa superpower zimeshakamilika. Kwa nini? Sasa hivi magharibi hawazungumzi lugha moja, kila mmoja anajua hicho kitu, kila mmoja anapambana na hali yake. Ulaya anapambana na hali yake, Marekani anapambana na hali yake. Kwa hiyo ambaye unawaza kuna anguko la Iran, mimi silione, labda kama mwenzangu naliona kwamba kuna sehemu Iran atadondoka, labda uniambie, but kwa upeo wangu mimi sioni kama Iran anadondoka, kwa sababu kijeshi ameshajidhatiti, kiuchumi atavuka tu, ni swala la muda, kwa sababu hawa wanaomtengenezea njaa nao njaa inawachapa. So Trump anachekesha tu kwamba wanazidi yani Amerika na Ulaya bado wanawaza kwamba wao ni watawala wa dunia. Niwakumbushe Ulaya na Marekani waliweza Libya na Iraq. Kipindi wanafanya hayo yote, wenzao pia walikuwa wanajifunza. Somo kwa sisi wa Tanzania nini? Tunahitaji umoja wa kitaifa, tunahitaji tuzungumze lugha moja ambayo ni tumiliki teknolojia, tumiliki uchumi. Hatutaki Kiingereza kama Wakenya. Watanzania tuelimike, tusiwe wasomi.